Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua taarifa yetu ya habari hapa ITV, na sasa tunaendelea. Afisa tabibu wa kituo cha afya cha Mererani wilayani Simanjiro mkoa wa Manyara, Dr. Emmanuel Mushi amebuni na kutengeneza mashine ya kusaidia wagonjwa wenye matatizo ya kupumua na pia kuwahifadhi watoto wanaozaliwa njiti, ambayo hadi sasa imeshasaidia watoto zaidi ya 800 wa wilaya hiyo. Asraji Mvungi ana taarifa zaidi.
Akizungumza na ITV, Dr. Mushi anaelezea alivyogundua mashine hizo na namna zinavyowasaidia wagonjwa.
Ambao pia inasaidia watoto wale wanaozaliwa wamechoka. Nikatengeneza kitu kingine inaitwa Ambulance Nest ambayo pia inasaidia watoto kuwasafirisha watoto njiti kutoka kijijini hadi hospitali za mkoa na wilaya. Inaweza ikatumika hata mahospitalini kuweka wale watoto njiti. Ilianza kazi mwaka 2018 mwezi wa 10, ambayo nitengeneza ya kwanza. Jenista Mhagama akaja akaiona, akaniita bungeni, nikaenda bungeni. Waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu ikaniita Lindi, ikaenda kuzindua.
Pia akazungumzia changamoto zinazomkabili na msaada anaohitaji kutoka kwa serikali na wadau wengine.
Mimi sitatengeneza tena, sina tena uwezo, nimeshatumia zaidi ya milioni 15 mpaka sasa hivi toka nianze kutengeneza hivyo video. Kwa hiyo naomba serikali ni support.
Baadhi ya wananchi wakiwemo walioanza kunufaika nao wakaelezea ubunifu huo huku wakiomba idara zinazohusika kumsaidia.
Sasa ni muda wa kumpa support tu kwa ajili ya kuokoa maisha. Yaani wakumbushe wabunge. Mushi kama ulivyomsikia hapa amezungumza, hana support ya mtu yoyote, lakini watu wakisimama majukwani wamekuwa ni mabingwa kunadi kwamba wakisikia tatizo la vifo vya mama na mtoto wanasema tunahakikisha tutawasiliana na serikali.
Kuta mama anapata tatizo, anatolewa hapa kupelekwa labda KCMC, Mount Meru, Mawenzi. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Dr. Emmanuel Mushi kwa kutuletea hiyo mashine ambayo inaweza kuwasaidia watoto.
Baadhi ya akina mama waliojifungua watoto njiti nao wameshukuru Dr. Mushi kwa kuokoa maisha ya watoto wao na kuwapunguzia gharama za kuwapeleka kwenye hospitali kubwa zikiwemo za rufaa.
Mtoto wangu amezaliwa akiwa hajafikisha siku, ikapata kiota, naendelea vizuri.
Kwa mujibu wa Dr. Mushi, mashine hizo ambazo yeye ametengeneza kwa gharama ya takriban shilingi milioni 7 ikiagizwa kutoka nje inaweza kugharimu zaidi ya shilingi milioni 40. Kutoka Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Asraji Mvungi, ITV.